Ningesema kwamba nikupige hivi bomu langu utakufa hapo hapo. Nikimtuma akalundule ndio kabisa, sijui kama utapatikana hata sikio. Sasa nimekuja na hii fimbo. Hii inaitwa
Fimbo
fimbo eh? Inachapiwa kina nani?
ya kuchapia wanafunzi.
Watoto wa shule watukutu kama wewe.
Nataka ukapasuke kama hiki chungu, na hiki chungu kikishapasuka na miguu yako ipasuke. Unajitia mjanja sana, mwisho wako umefika. Kama kacheze na watoto wenzio. Mimi sio mtoto, mimi ni Mwajuma la Mwajuma.
Tando, Tando, njoo mjukuu wangu.
Naam babu.
Nimekuita mjukuu wangu, kuna sehemu nataka kwenda mjukuu wangu. Kuna mtu amenitumia ujumbe, na si vizuri nikae tu ule ujumbe nikae nao, hapana. Nabidi kwamba niende nikamwambie ujumbe wako nimeupata. Ndio binadamu, na ndivyo inavyotakiwa. Sio umepata ujumbe wa mwenzio alafu umekaa tu hivi, sio vizuri.
Sawa babu. Ni ujumbe gani uliokufikia wewe? Ni mzuri kwetu?
Ni ujumbe wa kawaida tu. Sikiliza Tando, mambo mengine upaswe kuyajua. Utakapofika muda wako wa kukabidhi kazi, ndipo utakapojua kwamba ugumu kiasi gani babu alikuwa anaupata. Lakini kwa sasa hivi huwezi kujua.
Babu, inshallah Mungu akutangulia na safari.
Haya, nawe pia. Haya.
Dada, nimekutana na shemeji. Amenilalamikia sana juu ya vitendo anavyomfanyia.
Kuhusu nini?
Anasema kwamba chakula umwekei wala nguo zake umfulii.
Mateso niliyoyapitia kwake yeye kupitia Radhia ni mengi sana na unayafahamu mdogo wangu. Analalamika simwekei chakula, analalamika simfulie nguo, ili iweje? Alafu hapa nilipo na mawazo ya mwanangu Kibwana, lenyewe linawaza nimpikie nimfulie. Hivi dume sijui lina mawazo gani hivi nakujia akilini mdogo wangu.
Dada, najua umepitia sana kwenye wakati mgumu kwa ajili ya shemeji, lakini hupaswi kumfanyia unayomfanyia. Muonyeshe basi hata mapenzi ya dhati. Sasa hivi mume wako amerudi ndani, ukimuonyesha upendo wa kweli, hata hayo mengine atasimamia mwenyewe.
Mdogo wangu, upendo kwa baba Kibwana ulishaisha, roho yangu nyeusi, wala haupo hata kidogo.
Nikwambie kitu dadangu, wanaume ni kama watoto wadogo. Vile utakavyoishi naye ndani ndivyo utakavyomwandalia maandalizo mazuri ya kukufanyia wewe mambo mazuri. Sasa wewe unavyozidi kumfanya kama unamnyanyasa, Unapokosea dadangu, unampoteza kabisa mume wako.
Huyu huyu baba Kibwana asiojielewa.
Mwajuma, jambo. Bibi yako yupo?
Hayupo.
Ameenda wapi?
Mimi sijui.
Hujui. Mimi nilikuwa nimekuja kwa ajili ya bibi yako, nimpe tabia mbaya juu yako mnazozifanya wewe na babu yako mzee Kasisi. Mmekwenda kwenye jiwe la maji tiririka, mmechukua chungu mmevunja, eti ili mnidhuru mimi. Imeshindikana. Ni sawasawa na tembo kwenda kupigwa na nzi. Sidhani kama anaweza akadhurika. Alafu mmeondoka pale, mmefanya mambo yenu wapi? Kwa hiyo hizo tabia zenu chafu hizo ndio nilikuwa nataka nije nimuelezee bibi yako, lakini bahati nzuri bibi yako hayupo. Mimi hamwezi kunifanya chochote, Mwajuma na babu yako yule. Wewe ni mtoto mdogo sana, unatakiwa utulie, mjukuu wangu wewe. Unaingilia mambo ya uchawi, wapi uchawi na wewe? Ningesema kwamba nikupige hivi bomu langu, utakufa hapo hapo. Nikimtuma akalundule, ndio kabisa, sijui kama utapatikana hata sikio. Sasa nimekuja na hii fimbo. Hii inaitwa
Fimbo
fimbo eh? Inachapiwa kina nani?
ya kuchapia wanafunzi.
Watoto wa shule watukutu kama wewe. Lakini nadhani hii ndio saizi yako hii. Sijui nishike na mkono gani? Nadhani mkono huu ndio utakao kufaa. Sasa zile adhabu zako zile na upumbavu wako mnaofanya na babu yako, nakwambia ukamwambie kasisi kwamba leo nimechapwa na mzee kama hatari, ili siku nyingine mtoto mdogo kama wewe unatakiwa usome, utakiwe wewe kuingia ingia kwenye uchawi. Pumbavu wewe, eti unavunja chungu pale penye jiwe ili mimi niathirike miguu isitembee. Mwingine kama mimi natishikana vitisho vya kijinga kama hivyo. Sasa kamwambie babu yako mzee Kasisi, mzee kama leo kanichapa sana. Shwai ni pumbavu wewe. Natakiwa ukasome, upate elimu, ufanye maendeleo yako. Wewe unaingia kwenye uchawi, mtoto mdogo hivyo. Utakuja kufa wakati sio kwako wewe, mjinga. Natakiwa uwe makini sana. Bibi yako asikupelekeshe pelekeshe, utakuja kufa mapema. Hutaiona faida ya dunia wewe. Pumbavu wewe.
Baba Kibwana, unajua kuna jambo unanishangaza sana. Yaani toka umefika hujishughulishi na chochote kuhusu Kibwana. Umekaa kimya tu.
Mama Kibwana, wewe usimebaki na msimamo wako wa kuninyanyasa mimi? Baki nao msimamo huo, na mimi ninabaki na msimamo wangu ninaujua mimi.
Yaani hapo ndo unapojishikia, si ndio eh? Si ndio? Sawa, na unajibu hivyo. Sasa mimi naondoka nikahangaikia swali lazima la mwanangu. Maana mpaka sasa hivi sijapata jibu lolote kuhusu mwanangu. Kwa hiyo mimi naondoka, kama utatoka, haya, mimi naondoka.
Ninachokwambia, ondoka kama unaondoka, na hata ukitaka kulala huko, lala huko.
Ndio majibu yako haya.
Umeshanisikia hiyo?
Haya, naondoka.
Unaniletea upumbavu saizi hapa, afu mwanamke utakuja niletea balaa wewe.
Swaki. Saiba, nimekuletea chakula hichi rafiki yangu. Maana nimeona utafutaji wako umekuwa mgumu.
Hilo ni tabasamu la mamba, na kuna msemo usemao, adui yako mwombee njaa. Wewe ni adui yangu, inawezekanaje uniletee chakula?
Wala uadui mimi nawe wapi na wapi nawe bana wewe. Chukua ule kidogo tu.
Toka hapo, toka!
Ngoja niongee na baba. Baba. Mke wangu kashajifungua watoto mapacha 10. Alafu yule marehemu Mocho alibada naumwa. Mwakani nagombea urais. Nagombea urais kijijini kwetu huku Matombo. Baba kanielewa.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Asante. Habari za hapa kijana?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Naona unarekebisha rekebisha hapo.
Nasogeza sogeza hapa hivi.
Sijui nimemkuta babu.
Ah, babu yupo ndani kapumzika.
Afadhali. Hebu mwambie kuna mgeni.
Haya, haina shida, karibu.
Asante.
Anakuja.
Aya, asante. Ah, baba mzee kama. Shikamoo baba.
Marhaba za leo.
Salama tu, habari za hapa?
Namshukuru Mungu, si yeye nyumbani huko.
Ah, baba kweli tunamshukuru Mungu. Baba, nimekuja kukushukuru. Kwa kweli baba Kibwana amerudi nyumbani baba, na furaha. Asante kwa msaada wako, Mungu aendelee kukujalia.
Amin.
Asante baba. Lakini baba, nahitaji msaada wako. Si unajua wewe ndio msaada wetu baba. Mwanangu Kibwana, sijui nitampataje. Mpaka leo baba sijaelewa mwafaka ni nini.
Ni kweli. Lakini akili zako bado hazijakaa vizuri.
Kivipi tena baba?
Na kama ungekuwa akili zako zimekaa vizuri, basi ungekuwa mtu mmoja mzuri sana. Alafu ni mtu wa kuropoka ropoka sana, kuropoka sana. Hilo ndio tatizo lako kubwa. Watu wanashindwa kukusaidia. Mimi tu kwa uzee wangu niliokuwa nao na ndio sababu nakusaidia. Lakini wewe hufai kabisa kusaidiwa. Kwa sababu tatizo lako moja, unapokutana na mtu njiani unamwelezea mambo yako. Mzee kama kanisaidia moja, mzee kama kanisaidia mbili, mzee kama kanisaidia tatu. Sasa huyo unaongea naye, je, unamfahamu ni mtu mzuri kwangu au ni mtu mzuri kwako? Sasa nikwambie kitu. Unamjua mwanao wa pili aliyefariki yuko wapi mpaka sasa hivi?